Kwenye nyumba ya ndugu yetu aliyetoa wakfu eneo lake, ndugu yetu Sheikh Ramadhani, Sheikh wetu yuko mjini Kishki, Allah mhifadhi, anasema hapana, siwezi kuondoka mpaka nifike kwenye eneo hili inshallah.
Sheikh Wakati uko wapi? Sheikh Albert.
Ngoja
Maiki zenu kwa.
Naam.
maiki imeacha.
Rudi nyuma kidogo hivi.
Rudi nyuma kidogo eh. Rudi nyuma kidogo tuwape nafasi waandishi wa habari. Rudi nyuma kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe huu uende kwa Waislamu mbalimbali ambao wapo ndani ya nchi hii na nje ya nchi, wapenda kheri, wenye kumpenda Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tulipo tupo eneo linaloitwa Mbondole katika wilaya hii ya Ilala, mkoa huu wa Dar es Salaam, hapa nchini Tanzania. Ni tarehe 21 mwezi huu wa 8 mwaka huu 2022. Tulioko mbele yenu ni baadhi ya madai na mashekh, nina Sheikh Abdul Wakati na Sheikh Hashim Madenge na Sheikh Mbese na Sheikh Wakata wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na mashekhe mbalimbali. Tumehudhuria katika hafla ya kuweka jiwe la msingi katika jengo la madrasa linalotarajiwa kujengwa na kumalizika, Madrasatu Salahuddin. Lakini kikubwa ambacho kimetutia simanzi watu wote na huzuni na hata kukaribia kutoa machozi, hatujui yawe ya furaha au yawe ya huzuni, ni baada ya kupewa historia ndugu yetu huyu aliye kushotoni kwangu, ndugu Ramadhan, ndiye aliyetoa wakfu eneo hili ambalo madrasa hii imeweza kuanza ujenzi wake. Lakini cha kushangaza, huyu bwana ni maskini, huyu bwana ni fakiri kiasi ambacho nyumba yake anayolala yeye na mke wake na watoto wake watano ni banda hili ambalo liko nyuma yetu la mabati. Imani aliyonayo mbele ya Allah ni kubwa kiasi ambacho amekubali kutoa kiwanja chake badala ya kuuza milioni 4 milioni 5 za Kitanzania, akaweza kujenga angalau vyumba viwili vya kulala yeye na watoto wake. Akasema hapana, natanguliza nawekeza kiwanja changu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, huyu mzee huyu kaka anapaswa kupewa zawadi.
Sallu ala nabii. Allahumma salli sallam.
Natoa wito kwa kila mwenye kupenda kheri, mwenye kupenda ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amsaidie ndugu yetu huyu, amtoe katika dhiki ya kuishi katika banda hili la mabati. Kipindi cha joto kimekwisha anza hapa Dar es Salaam, watoto wake wote watano wanaishi humu ndani. Ya Rab, atakayemsaidia huyu kaka yetu, ndugu yetu, kwa imani yake akamjengea nyumba ya tofali na akatumalizia madrasa yetu hii, ya Rab, mjengee duniani hadi akhera nyumba zisizokuwa na idadi, yeye na wazazi wake na familia yake. Ya Rabbi, wajalie yeye na familia yake ndio wawe mabilionea matajiri wa akhera. Tunaomba sasa tuingie ndani ya nyumba kwa ruhusa yake, tujionee Muislamu wenzetu huyu amekubali kutoa eneo lake badala ya kuuza, lakini yeye mwenyewe anaishi katika hali ngumu sana.
Nakuomba kesho nichukue milioni 2. Milioni 2 kesho nichukue lazima
Takbir.
Allahu akbar. Takbir.
hasil.
Takbir.
Waislamu, nimekuta kama haya juzi na message moja hapa nilipo. Kuna bwana mmoja amefiwa na mke wake, lakini chumba kimoja anaishi na watoto wake wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Waislamu hatuko katika bidii ya kuwasaidia Waislamu wenzetu, tujitoe nafsi zetu.
Ya ila tumjenge huyu bwana hapa inshallah.
Amin.
Mimi naanza kwa milioni 2 inshallah kwa uwezo wa Allah. Kesho naomba Sheikh Nurdin, kesho tafute kijana wako yote asimamie hili. Almuradi ndani ya wiki 2 tumalize ujenzi huu inshallah kwa baraka zake.
Alhamdulillah.
Sheikh, nitamuuliza jina lake, jitambulishe na mwenyewe.
Muhammad Omar ni mwenyekiti wa Masjid Islamic Yombo Vituka na ni mkurugenzi wa Al-Hijra Islamic, lakini ni mshauri wa Masjid Islamic Yombo Vituka.
Huyu hapa mwenyewe jitambulishe mwenyewe jina lake.
Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Masa.
Ramadhani Saidi Masa.
Naam.
Kitu gani kumekutia hamasa ya kutoa eneo lako kutoa wakfu?
Ufupi ni kwamba ndugu zangu Waislamu, hili jambo nilikuwa nalo katika fikira zangu, yaani awali tu nilipoanza kununua eneo hili kwamba Allah akiniwezesha basi inshallah nitoe eneo. Sasa nilianza kidogo kidogo, nikachukua kipande cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, na kwa muda nilivyoona masuala mengine bado haikai vizuri, nikamueleza babangu mdogo kwamba nina dhima ya kutoa eneo na tafakari hivyo, na ndio maana ninunue hivi vipande kuliko kujenga kwanza. Lakini baadaye kwa uwezo wa Allah, kabla ya yote nikamwambia jirani yangu kama nakufa hiki kipande ukionyeshe. Lakini baada ya hapo kumweleza hilo Sheikh Thabit, nikamwonyesha kipande chenyewe. Baada ya hapo basi nikamwambia Sheikh Ntanaruka, na kusikia unazungumzia habari za harakati za dini, basi nikamwambia ukishatulia basi unione, lakini kama hujatulia usinione, kwa sababu sitaki vitu vya kuonyesheana kwamba tuna eneo letu, bali nataka umetulia, unasema tujenge, watu wanasema hili jengo ni letu, sio tuna eneo letu. Kwa kifupi tu ni hicho.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana eneo dogo sana, lakini ameona alimege alitoe wakfu kwa ajili ya Allah iweze kujengwa madrasa.
Sheikh, labda kwa mawasiliano
Wenye mahekari, wenye majumba mbalimbali ambayo mtakuja kuyaacha tu, na tutaingia katika eneo ambalo takriban ni shibri kadhaa tu. Subhanallah. Namshukuru kaka yetu Sheikh Muhammad kwa kuguswa na jambo hili na hapo hapo kusema yatatoa shilingi milioni 2.
bati kama alivyosema Sheikh Nurdin Kishki, kama mnavyosema ni bati ambapo wakati wa jua inakuwa joto kali sana, lakini ameamua kutoa kwa ajili ya wakfu, kwa ajili ya ujenzi wa madrasa, kwa ajili ya kuhifadhi watoto wa Kiislamu. Banda hili kama mnavyoona, Sheikh Nurdin Kishki anaingia ndani humu, kwa kweli mazingira yanatisha.
Subhanallah,
Hii ndio wakati nyinyi sitting room zenu ni kubwa, hebu angalieni wenyewe, angalieni mazingira ndio haya.
subhanallah, subhanallah. Sheikh Ramadhani njoo.
Tumeingia waandishi wa habari na mwenyewe ndio huyu hapa
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sheikh Ramadhani, hii nini hapa tulipo?
Hapa ndio sehemu tunayopika pika.
Jiko. Jiko lako liko hivi.
Naam.
Na hapo mbele
Hapa watoto wangu wa kiume.
watoto wako wa kiume wanalala hapa.
Naam.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Na
La ilaha illa Allah. Hapa tulipo hapo Sheikh Ramadhani.
Hapa ndipo mimi mwenyewe ninapolala na
La ilaha illa Allah. Sheikh, wakati njoo uone ndugu yetu anapolala yeye na mke wake. Sheikh wa kata njoo uone, Sheikh Hashim Madenge njooni muone. Ni Muislamu gani zama hizi yuko radhi kulala katika eneo kama hili? Wenye imani mko wapi? Wenye huruma mko wapi? Wenye kuappreciate mko wapi? Anahitaji appreciation ya hali ya juu kwa imani yake na kwa lile alilolifanya. La ilaha illa Allah. Sheikh, hapa nini?
hapa ndio watoto wangu wa kike wanapolala.
Chumba cha watoto wako wa kike. Unaweza tukaingia Sheikh?
Inshallah vizuri.
Bismillah. Hiki chumba kama tunavyoshuhudia ndugu zangu Waislamu na watazamaji kwa ujumla, hapa ndipo watoto wake wa kike wanapolala. Ndugu yetu hana chochote maskini, lakini kipande cha ardhi alichonacho alikuwa na uwezo wa kuuza milioni 4, milioni 5 za Kitanzania, Na wallahi angeweza hata kupata vyumba viwili vya kulala, lakini ameona hapana, atoe atangulize akhera. Hii inanikumbusha mashekh, naomba mnisikize kwa makini. Hii inanikumbusha mzee mmoja wa Kiyemen kutoka katika mkoa wa Adan hivi karibuni kuuza nyumba yake, nyumba ambayo imetokana na mbao, kwa kule sisi tunaita sandaga, imetokana na sandaga, yani mbao tupu. Huyu mzee hana mke, ashafariki, na hakuwahi kuzaa naye, kwa hiyo yuko peke yake. Alichoamua mzee kuuza nyumba yake ya mbao kwenda kufanya ibada ya hija na umra.
Allah Allah
Akiwa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alimleta mtu mmoja Muislamu kutoka Kuwait, akawa anazungumza naye, anamwona vile anavolia, anavonungunika mbele ya Allah.
صلى على النبي.
Anamwambia, hebu nipe habari zako mzee, una stori gani? Mbona umenigusa, niko pembezoni mwako, nasikia ukiomba mambo mbalimbali. Akasema, bwana, mimi sina watoto, sina mke, sina chochote katika ulimwengu huu. Nilikuwa na nyumba yangu nimeiuza kuja kufanya umra hapa. Akamuuliza, ukirudi Yemen utaenda kuishi wapi? Asema anajua mwenyewe ambaye ameidhamini maisha yangu nitaenda kuishi wapi. Wallahi yule bwana akarekodi ile klipu na kuisambaza. Shekhe, Waislamu wenye imani wameguswa na hili jambo. Mzee amejengewa nyumba ya tofali. Anasema hii ndo zawadi unaistahiki. Na naamini wapenzi wa Mtume Muhammad ambao wako tayari Mtume Muhammad awatetee siku ya Kiyama, washike mikono yao mkono kwa mkono hadi peponi, wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataguswa na hili tukio.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Sheikh Hashim, naomba utoe dua kwa Muislamu atakayeguswa na imani ya ndugu yetu Ramadhani, akatoa eneo lake na yeye mwenyewe ndio hali yake ndio hivi, nyumba iangalieni, nyumba imechoka, nyumba ya mabanda tena ya mabati. Sheikh, ombe dua, ukimaliza mpe Sheikh wakata aombe dua kwa yoyote atakayejitokeza akamjengea nyumba na akajitokeza akamalizia hii madrasa ambayo Sheikh Ramadhani ardhi kaitoa yeye ili furaha yake na sadaka yake itimie. Sheikh piga dua, Sheikh naye apige dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awaweke, awahifadhi watakaojitokeza.
آمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul sallam. Ee Mwenyezi Mungu wa haki, tunakuomba kwa huruma zako wafungulie milango ya kheri kila wale ambao watamwangalia mtu wa kheri huyu, mtu ambaye katoa ardhi yake kwa ajili ya kutafuta radhi zako, hana chochote, hana jambo, hana nyumba, ana banda tu. Ya Rabbi, wastiri watakaomstiri hawa. Ya Rabbi, watetee watakaomtetea huyu. Ye Mwenyezi Mungu wasaidie, wape nguvu, wape riziki. Ye Mwenyezi Mungu wasahilishie mambo yao. Allahumma ya muyassira kulla asir, yassir lana kulla asir, fa inna taysira al-asiri alayka yasir. Allahumma sahil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, bifadlika ya latif, bifadlika ya latif. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الحمد لله.
Dua nyingine Sheikh wakata tumbeni.
Dua
Alihi wa ashabi wasallim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tunakuomba Mwenyezi Mungu kila atakayeguswa na jambo hili la huyu bwana Sheikh Ramadhani Mnasa aliyojitolea kwa ajili ya harakati hizi za kielimu kwa ajili ya dini ya tukufu ya Uislamu, ya Allah, tunakuomba Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri na umwitikie jambo hili Mwenyezi Mungu Sheikh Ramadhani Mnasa aweze kupata mbadala juu ya makazi yake haya ya Rabbil Alamin hapa duniani na kesho akhira ya Rabbil Alamin, kwa jahi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Jazakumullah.
mawasiliano yake huyu ataje namba. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hili ndio leo eneo la anaitwa nani?
Ramadhani Mnasa.
Ramadhani Mnasa, ambapo hii ndio nyumba yake ambayo ni nyumba ya mabati, lakini cha ajabu amepewa eneo kwa ajili ya kujenga wakfu eneo la madrasa, ambapo muda mchache shehe alikuwa anaongea. Kama unavyoona ameonekana shehe huyu ametoa eneo huyu bwana Ramadhani Mnasa katika eneo la Mkondoni jijini Dar es Salaam. Bado kuhusu mawasiliano.
Ndugu zangu, naomba niseme neno moja kabla Sheikh Othmani. Ndugu yetu hapa alikuwa akiniambia neno na hili linaendelea kunithibitishia kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Anasema miaka ya nyuma alikuwa akija kule kwetu Temeke katika taasisi ya Al-Hikma. Wakati huo taasisi ilikuwa ni changa, majengo yake ya chini.
Baadaye akawa amepotea. Mara ya mwisho alipokuja kunitafuta hivi karibuni, amekota mabadiliko na wakamzuia vijana pale getini kuja kuniona. Anasema cha ajabu leo Allah akakuleta mwenyewe mpaka nyumbani kwangu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo huyu jamani si mtu wa kawaida huyu. Subhanallah.
Pia shekhe, kwa kuongezea
Naomba utaje namba zako za simu.
Namba zako za simu watu wataka kuwasiliana na wewe.
0718 53 60 06.
Rudia tena.
0718 53 60 06.
Hiyo namba ina WhatsApp au kawaida?
Ya kawaida, sina namba ya WhatsApp.
Huna
Jina inasomaje?
Ramadhani Saidi Masa.
basi simu wakati wote iwe hewani.
Asante. Naomba Shekhe mudiri wa markaz atumalizie.
inshallah, lakini pia huyu bwana kutokana na imani yake alikuwa pia tayari amesema yupo tayari eneo lake hili kama anaweza akanunuliwa nyumba sehemu, basi pajengwe msikiti. Pia alikuwa yupo tayari kwa ajili ya Allah inshallah.
Yaani eneo hili hapa tulipo
Ehe, ehe,
Na mjengo msikiti.
pia yuko tayari pajengwe msikiti, ila kama atapatikana mtu
ehe, msikiti yani na
Kupatia nyumba mbadala.
amjengee sehemu yoyote apate sehemu ya kuishi.
ehe, na
Imani juu ya imani Shekhe.
Na eneo hili hamna msikiti karibu?
Imani juu ya imani Shekhe.
Uko mbali kidogo,
umbali kidogo.
Uko mbali, hamna msikiti eneo hili.
uko mbali sana.
Yaani bado anasema hata hapa banda lake hili la mabati yuko tayari kama kuna mpenda kheri aje amtoe eneo hili ajenge pia msikiti, ili pakae msikiti
Kwa sababu eneo hili hamna msikiti.
Msikiti na madrasa na
na madrasa pamoja, alafu yeye sasa amtafutie sehemu nyingine akaishi.
Subhanallah.
naam,
Sallu ala nabii.
Mwenyezi Mungu atakupa unayoyataka yote hapa duniani hadi akhera, na atakuharakishia hapa duniani zaidi kabla ya akhera.
Amin.
Amin.
Barakallahu fik.
Alhamdulillah.